Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi kuna mambo tumeainisha hapa, nitayasoma, na kwa sababu yuko naibu spika wa bunge hapa, TRA wamekuwa na kiburi kwa sababu ya sheria zilizotungwa. Ili sisi tuwe salama, sheria zikabadilishwa kule bungeni ili biashara zetu ziende. Kwa sababu spika yuko hapa, naomba niseme haraka haraka. La kwanza tuliloainisha, kuna masuala ya leseni. Kwenye leseni kuna haya mapato kutoka TRA, kuna service levy, kuna zimamoto ambayo kuna fire extinguisher, hizo ni kodi tozo hizo ya Mheshimiwa Mwigulu, kuna taka, kuna kodi ya forodha, kuna mlinzi, afu kuna TBS ambayo kwa watu wa vipodozi na chakula. Hizi hapa kwa nini zisifanywe moja? Mfano kwenye service levy, zimamoto, taka ikawa na moja, alafu kwenye hii ya forodha ni kuthaminisha bidhaa. Kwa nini msitupunguzie hiyo mizigo? Lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna usajili wa store unatuumiza sana. Kodi mpya hii kwa nini? Yani kupeleka ripoti ya ritani kila mwezi na ni unailipia kodi. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kufanya biashara, Mheshimiwa Waziri Mkuu? Naenda lingine. Kwenye hii tuliweka ikawa ni ya service levy ibaki kwa wazalishaji taka. Sasa mimi sizalishi taka na tozwaje? Si ndio? Tunaenda kwenye fire, tozo ziondolewe, ibaki kwa ajili ya usalama. Zile fire tubaki kwa ajili ya usalama tupewe, sio kuzilipia tena. Mbona mashuleni hazilipiwi? Kwa nini kwenye biashara tunalipia ukiwa na fire extinguisher na tumeinunua? Kwa nini tumepewa bure? Kuna hizi faini za TRA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunaomba zifanyiwe marekebisho. Kodi ya TRA kutoka asilimia 18 hapo bungeni, Mheshimiwa Zungu, tunaomba uongee na waziri wa fedha ifike hata asilimia 10. 18 ni nyingi sana, mnatuumiza sana. Lingine la mwisho nikiwa nasema hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hawa tunaomiliki vikenta vyetu tunalipa hela, ikibaki kidogo tukiwa tuna kibali cha kushusha mzigo tunalipa 150,000 pa mwezi, si ndio? Kama na bado hatuna kufanya mahali pa kushusha. Mfano nikienda nikashushia pengine kwa sababu ya machinga, ninapigwa faini tena na tayari na kibali cha mwezi. Haya yote mwani mnatuumiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama nyie mnafaidika mkistaafu mnapewa viinua mgongo, na sisi hebu fikirieni kwa hizo hela tunazolipa TRA, na sisi tukinani mtupe viinua mgongo bana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lingine hili la mwisho, nyie watoto wa mawaziri na mawaziri mna magari makali kweli. Sisi hapa tukiwa nalo mnatuongezea kodi, mmetoa wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja. No, rudi, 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 rudi. Haya, rudi, rudi, rudi. Haya, sema, maliza bwana. Maliza maneno yako.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru kwanza.
Wewe sema bwana, wewe sema mimi huko mimi ninakulinda. Kwani wewe ukimsema mtoto wa waziri kuna shida gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza simuogopi.
Haya, twende.
La mwisho nilikuwa nalisema, mtupe ruksa na sisi tumiliki vitu. Tukimiliki sio kwa sababu tuna gari. Saa nyingine ni mkopo, Waziri Mkuu, kwa sababu ya wivu tunawekewa makodi. Asante sana.
Haya, asante. Huku tayari.